Na muda wetu umehesabiwa. Haleluya. Na ndipo Daudi akamwambia Bwana, niwezeshe, nisaidie kuhesabu masiku zangu. Haleluya. Ili nitumie muda wangu wakati unafaa. Haleluya. Yesu anasema chakula changu ni kutenda mapenzi ya Bwana. Haleluya. Lakini ulipookoka uliitwa mwana wake Mungu. Haleluya. Uliitwa mwana wa Mungu, na kwa sababu uliingia kiwango hiyo, wewe ni wa mahali Mungu alipo. Haleluya. Kwa hivyo mpendo, ukikaa uone ya kwamba hakuna mahali unakaa kama unamwakilisha Kristo. It is better you ask yourself. Na ndiyo maana tukitolewa kuwa watu, tukitolewa katika mataifa, tusifanye kama mataifa yanavyofanya. Hii ndiyo iliyofanya Waisraeli wakuwe wakikosana na Mungu kila wakati. Tuweze kuingia katika ujumbe wa leo ambao Bwana amenijalia siku hii ya leo katika jina la Yesu. Na ujumbe wa siku ya leo, kichwa chake ni Ambassador of the Kingdom of Heaven. Hallelujah. Ama Kingdom of God. Balozi wa ufalme wa mbinguni. Ambassador of the Kingdom of Heaven. Hallelujah. Ama of Kingdom of Heaven. I don't know how that it is, but by God's grace, that is the message today. Hallelujah. Na ninataka kwanza tuone who is ambassador. Hallelujah. Ni nani huyo tunazungumzia? In Kenya, we have ambassador in every country, I think. Hallelujah. Maana kila nchi hutuma mtu wa kuiwakilisha. Hallelujah. Kama Kenya utapata ambassador wa US, kuna ambassador wa Uganda, kuna wa Tanzania. Hallelujah. Hata kama ni karibu, there is that somebody. Hallelujah. Ambaye anaitwa ambassador. Hallelujah. Na kwa nini umesema tuzungumzie haya? Nimesema tuzungumzie hapa haya maana sisi sio wenye hii dunia iwapo tunakaa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ni ugeni tupo na muda wetu umehesabiwa. Haleluya. Na ndipo Daudi akamwambia Bwana, niwezeshe, nisaidie kuhesabu masiku zangu. Haleluya. Ili nitumie muda wangu wakati unafaa. Haleluya. Ambassador wakati wanatumwa katika nchi fulani kuwakilisha nchi yao, they don't stay there forever. Hallelujah. Although huwa wanapewa nyumba, huwa wanapewa kila kitu wanachohitaji, lakini mahali pale huwa hawakai milele. Haleluya. Na kwa hivyo wale watu hukaa tayari kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. Haleluya. Ama kwa sababu ya nchi ile. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tunauwakilisha ufalme wa mbinguni, na ndiyo maana nimesema ambassador wa ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu tuwakilisha ufalme. Wapendwa, situkubali kuwakilisha ufalme huu ambao tumepewa na Bwana katika jina la Yesu. Wakati tuko hapa, tutake mataifa yalijue jina la Bwana, tutake mataifa yamjue Bwana na yatake kujua mapenzi yake Bwana. Haleluya. Because we are here for the nation. Hallelujah. Nations, sio nation moja. Hallelujah. Na ndiyo maana Bwana akatuita akiwa na sababu na kusudi katika maisha yetu. Maisha yetu. Kwa hivyo kila mmoja asiweze kujidunisha ama kujirahisisha, maana Bwana ako na mapenzi mzuri kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo usiseme mimi sasa mimi ni nani? Niko wapi? Haleluya.
Sasa wapendwa, tunastahili kuwa tayari. Nataka tuone ambassador in Greek ina mean namna gani? Ama in Greek huwa wanaliita jina presbyteros, which means to act as a representative. Hallelujah. Kama mtu ambaye ana represent. Hallelujah. Kwa hivyo ukiwa ambassador, you are there to represent. Hallelujah. Na ningependa tuweze kuona mambo kadhaa. Ambassador are the highest ranking representative of their government abroad. We are both God's ambassador. Hallelujah. Sisi ni maambassador wa Mungu. Hii nchi labda tuite abroad, but because it is not sitaki kusema nchi, but hii dunia. Hallelujah. Hatuko hapa kama vile nimeanzia kukuambia, hatuko hapa milele, but we are here kwa muda ambao umehesabiwa. Hallelujah. After there, kila mmoja atarudi kwa baba yake ili kutoa hesabu ya kazi ambayo ameifanya. Hallelujah. Mpendwa, na kuwa umetumwa hapa kurepresent ufalme wa mbinguni, kuna kazi na kugojea. Haleluya. Kuna kazi ile Bwana amekutuma kuitenda, na ndiyo maana huwa nasema you are not here by mistake. Haleluya. Wewe hauko dunia hii kwa mistake ama kuwa tu uwe. Haleluya. You are here because of God wills. Haleluya. Kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, na ni mapenzi mazuri, sio mapenzi mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio kila mmoja hafai kukata tamaa ya maisha, hafai kujikosea, yani ile kukosa maana yake ya kuishi. Haleluya. Maana yeye mwenye alikuleta duniani ako na maana yako ya kuishi. Ndio maana hauko kaburini na wengi wameingia pale kaburini. Haleluya. Ndio maana umesimama na wengi waliondoka. Haleluya. Ndio maana wapendwa, huwa nawaambia hata mambo iwe namna gani, hata mambo iwe mabaya namna gani, jifunze kutulia na kumtegemea Bwana. Usianze kujitukana kwa maneno ukisemanga sasa mimi naishi kwa nini? Kwa nini nisikufe? Kwa nini sikai kama fulani? Wewe haukuitwa ukae kama fulani, uliitwa ukae kama mpango wa Mungu vile ulivyo, ili uweze kuwakilisha ufalme wa mbinguni. Haleluya. Wapendwa, Mungu wetu atusaidie. 2 Corinthians 5:20. 2 Corinthians 5 verse 20. Wakorintho wa pili mstari wa 20, 5 mstari wa 20. Ukifika pale weza kutusomea.
Basi sisi tunamwakilisha Kristo, naye Mungu mwenyewe anatutumia sisi kuwasihi nyinyi. Tuombeeni kwa niaba ya Kristo, mpatanishwe na Mungu.
Amen. Here we are then, speaking for Christ as though God himself were making his appeal through us. We plead on Christ on behalf. Let God change your form, change you from enemies into his friends. Hallelujah. Sisi tunamuwakilisha Kristo. Hallelujah. We are here to do God's will. Hallelujah. Kwa hivyo mpendo, ukikaa uone ya kwamba hakuna mahali unakaa kama unamwakilisha Kristo, it is better you ask yourself. Na ndiyo maana tukitolewa kuwa watu, tukitolewa katika mataifa, tusifanye kama mataifa yanavyofanya. Hii ndiyo iliyofanya Waisraeli wakuwe wakikosana na Mungu kila wakati. Haleluya. Iwapo walikuwa wamepewa amri, wameambiwa mtakapoenda katika ile nchi, haleluya, msitake kujua miungu yao huwa inaabudiwa namna gani. Haleluya. Maana Mungu alijua watakuja kuiabudu. They will come to worship. Haleluya.
But if they don't want to know, hallelujah, ile kitu ambayo hutaki kujua hauwezi ukajishughulisha nayo. Hallelujah. Utajishughulisha na ile kitu unataka kujua. Na maana sisi tumeitwa katika ufalme, haleluya, wa Mungu. Yale tunafaa kujishughulisha ni mambo ya ufalme. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, mambo mengi ya dunia hii, haleluya, tuache nione, niende na hapa nikaone uasherati unafanyangwa namna gani na ni akina nani wanafanyanga. Haleluya. Wacha niingie na hapa kuna abudi yangu wa Mungu fulani, nione wanaabudungi namna gani. Haleluya. Let me tell you, many people they desire to do those things. Haleluya. Lakini wengi wananaswa na yale mambo wakati tu walitamani tu kuangalia. Haleluya. Even today ni vile nini za tujue kwa Mungu wetu ndiyo kuna mambo yote. Haleluya. Tusitake hayo mengine ya nje, maana tutakosana na Bwana. Maana hii sio hiyo kazi tuliletwa. Hatukuletwa tuende tukachunguze mambo ya ulimwengu. Haleluya. Tuliletwa tumuamini Bwana na tujue mbinu ya kukaa na Mungu hapa duniani. Haleluya. Because every time Mungu anapeana mbinu ya kukaa na yeye. Haleluya. Na ya kupigana vita hapa duniani. Ambassador primary responsibility is to represent and work toward the best interest of their government, of head of state, ama all head of state. Haleluya. Kulingana kama walitumwa na hiyo serikali ama walitumwa na mkubwa wa ile nchi, rais maybe, ama mfalme, zile zinatawaliwa na wafalme. Kwa hivyo wako pale kwa kazi ile, na tutaweza kuona Philippians 3 verse 20.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayetubadili miili yetu, atakayetubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Haleluya. Sisi ni raia wa mbinguni. Haleluya. Ndiyo wakati ulipo kabla hujaokoka ulikuwa raia tu wa mataifa. Haleluya. Lakini ulipookoka uliitwa mwana wake Mungu. Haleluya. Uliitwa mwana wa Mungu, na kwa sababu uliingia kiwango hiyo, wewe ni wa mahali Mungu alipo. Haleluya. Wewe sio wa upande mwingine, na you are there to represent God. Haleluya. And to do his will. Na ndiyo maana anasema vitu vyote vitatiishwa. Haleluya. Hii ni kumaanisha everything will be possible to you. Haleluya. Kwa sababu uko na backup when you are here. Haleluya. Kwa hivyo utayaweza mambo yote. Usiseme hii mwito niliitwa nitaiacha. Usiseme hii kuokoka niliokoka nitaachana. Usiseme maana nilishindwa kuachana na jambo fulani, sasa mimi siwezi achana nalo. Unaweza kuachana nalo. Haleluya. Kwani ni watu wangapi wanaokoka? Mtu anashindwa kuacha sigara. Siku ya kwanza ya wokovu anakaa, ya pili anasikia ivute na anavuta. Haleluya. Ya tatu, ya nne anasikia no, ile nguvu iko ndani yangu inanikataza. Haleluya. Na anaendelea kumwamini Bwana. But wengine huenda even 2 weeks, wengine even 2 months kabla hawajakombolewa. Haleluya. Ukombozi ni step by step. Haleluya. Haukuji mara moja. Haleluya. Haukuji once. Leo, kesho unabadilishwa. That's why vile uko leo sio vile ulivyokuwa wakati ulimjua Yesu. Kuna step nyingi umesonga, kuna kukombolewa kwingi umekombolewa, maana kuna nguvu ile inakuwezesha.
Haleluya. Wapendwa, situzidi kujikabidhi kwake Bwana, situzidi kufanya mapenzi yake Bwana. Haleluya. Ambassador, they are not elected. Hawachaguliwi na watu, tuseme kama vile mnaweza kupiga kura mchague wabunge. Haleluya. They are not elected that way. Instead, they are chosen, hallelujah, by the government or head of state. Hallelujah. And it is a huge honor to be chosen as one. Hallelujah. Wapendwa, hawa hawaendi ati watu wapige kura. Hallelujah. Ati sasa watu wanakuja wanasema wacha tu decide kama fulani tutamleta upande huu wa Mungu ama tutamuacha. Hallelujah. Ama kama fulani ni yeye atatumikia Mungu ama sio yeye. Hallelujah. They are chosen. Na ndiyo maana ukachaguliwa kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Sio wewe ulijichagua. Anasema ya kwamba sio nyinyi mulitangulia kunipenda, ni mimi niliyetangulia kuwapenda. Haleluya. Niliwapenda kwanza kabla mnipende, na alipotupenda kwanza akamtoa mwanawe wa pekee. Haleluya. Akatufia ili tukombolewe na dhambi. Haleluya. Na ndio mbeleni ya ukuwa unaogopa saa zingine ulikuwa unaona ni kawaida kuishi, mambo ni kawaida. Even people saizi ukifungua katika mitandao ya internet utakuta kwingine wanatukana hata Mungu. Haleluya. Wanamtukana maana hawajui, they don't know. Haleluya. But when they receive this love, because God himself is love, haleluya, wakipokea upendo, wapendwa, hapo ndipo wanapompenda Bwana. Hapo ndipo wanaposikia siwezi kuishi bila Bwana. Siwezi kukaa maisha yangu bila wokovu. Siwezi kuingilia mambo ya dunia hii. Mambo ya unywaji wa pombe, uchawi wa serati, kila dhambi siwezi kuingilia ili nisiweze kukosana na Mungu wangu. Haleluya. Wapendwa, you are chosen one. Umechaguliwa kumwakilisha Kristo. Haleluya. Kwa hivyo haukupatikana hapa kwa bahati mbaya. Ephesians 1 verse 3 to 6.
Inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Amen. Alituchagua katika yeye. Haleluya. Ili tuwe watakatifu watu wake katika pendo. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, utakatifu unahitaji when you are ambassador of Christ. Hallelujah. So you need to be righteous because you are chosen one. Hallelujah. You can also see 1 Peter 2:9. Unaweza kuandika tu maana wakati wangu hautaniruhusu kusoma. And 1 Corinthians 1 verse 26. The next point, when an ambassador is chosen and sent to live and to work in a foreign country, they still remain a citizen of their home country and follow that country's law above their own. Hallelujah. So wanapochaguliwa kwenda kurepresent the other country, hallelujah, wao hawaendi kufanywa citizenship wa hiyo country. Hallelujah. Ati sasa anaambiwa sasa wewe ni wa hii nchi, kipande ndio hiyo, chukua wewe sasa nchi yako umetolewa, you are there. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, hii inamaanisha tusijiungamanishe, bado narudia tena, na ulimwengu na kukaa kama sisi ni watu wa hapa ulimwengu milele. Hallelujah. No, tumetumwa. Kwa hivyo ni lazima tufuate sheria na amri za Mungu wetu. Haleluya. Tufuate sheria na amri za Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini sio kusema tuache sheria za nchi. Haleluya. Kuna sheria za nchi ambazo ni lazima tuzitii. Haleluya. Hebu tuone Act 5 verse 28. Act 5, Matendo ya Mitume 5. Paulo wameelezwa hapo wasihubiri Injili.
Act 5 verse 26 28 inasema ya kwamba akasema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
28.
Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu.
Haleluya. Hapo. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Walijua yule wanayeakilisha, iwapo wanaweza kusimamishwa na kuambiwa don't go forward with this injili. Haleluya. Msiendelee kulitangaza jina la Yesu. Lakini wakawaambia inatupasa, haleluya, kutii Mungu aliyetutuma. Haleluya. Bali sio mwanadamu. Haleluya. Mwenye alikuchagua ni Bwana, sio mwanadamu. Haleluya. Kwa hivyo ukiambiwa kama Danieli hakuna kuomba, wewe jifungie chumba cha ndani, zidi kuutafuta uso wa Bwana, zidi kuyataka mapenzi ya Bwana, maana ni Bwana unayeakilisha. Haleluya. Zidi kuyataka mapenzi ya Bwana. Haleluya. So when you are ambassador, usiignore your country rules. Hallelujah. Luke 20 verse 25. Tuone vile inavyosema.
Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Wala hawakuweza kumstaki kwa maneno yake.
Amen. Amen. Vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpe Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo wakati ninakwambia, unajua unaweza kusema sasa pastor alisema I am an ambassador kwa hii nchi, kwa hivyo nafaa kuutii ufalme wa mbinguni, hapa mambo mengine sifai kujihusisha. Hallelujah. But even the government ya ile country unatumikia, hallelujah, you have to obey. Hallelujah. Obey the rules there and also follow your law from up. Hallelujah. Saizi ukiingia katika ambassador ya Amerika, iwapo sijaingia pale, hallelujah, kama hapa Kenya, lakini kuna watu kadhaa wamenishuhudia na walikuwa nasema ukiingia pale ni kama uko Amerika. Mambo yale yanayotendwa ni kama ya Amerika tu. Hallelujah. Kuishi kwao hapo, kuingia, hallelujah, it is the same na kwao country. Hallelujah. But they still follow the law ya hii nchi ndio waendelee kukaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usipo follow the law ya hii nchi, waweza kukuta umeondolewa. Hallelujah. Na ni nini itakuondoa? Kitu ya kwanza, adui atapata mashtaka. Hallelujah. Maana dhambi already itaingia. Na dhambi ikiingia huleta kifo. Either kifo cha biashara, kifo cha maisha, hallelujah, ama kifo yoyote, hallelujah. Kifo cha kiroho chaweza kuingia. So you have to follow the rules. Hallelujah. Mungu wetu atusaidie. John 6:38. John 6:38.
John 6:38 nasema, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen. And also to read, nitashikanisha I want to read John 4:34 pia.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, naye niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake.
Amen. Matthew 7:21.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Hallelujah. Nimependa nisome yao maandiko maana yanaguza kutoka kwake Yesu. Anasema nimetumwa kutekeleza hii the will of God. Hallelujah. Mapenzi ya Baba ni haya. Hallelujah. Yeyote ambaye amenipatia nisimpoteze hata mmoja. Anarudi anaulizwa na mitume, ayani anaambiwa uko njaa. Yesu anasema chakula changu ni kutenda mapenzi ya Bwana. Hallelujah. So number one responsibility ya ambassador ni kuyatenda mapenzi ya Bwana wake hapa duniani. Let us do the will of God. Hallelujah. Tukubali kuyatenda mapenzi ya Bwana ili tukaweze kukaa kama Bwana wetu Yesu Kristo. Tusiwe watu wa kukaa nje. Mapenzi ya Bwana twazungumziwa kila wakati. Tuko na msaidizi, tuko na Roho Mtakatifu. Haleluya. Anatuelekeza fanyeni haya. Neno tuko nalo linatuambia hii ni dhambi na hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tenda wema, enenda kwa njia nzuri. Haleluya. Itangaze Injili, litangaze jina la Bwana, muwakilishe Bwana, usiache Bwana atukanwe. Haleluya. Tunaweza kuachilia jina la Bwana litukanwe namna gani? Our deeds. Haleluya. Matendo yetu vile ndio unaonekana huu mwokovu, lakini baada ya kutoka kanisani ama ukiwa huko nje, matendo yako haiambatani na wokovu. Haleluya. Wapendwa, Mungu wetu atusaidie. Tusimame juu kwa miguu yetu. Tutaendelea na part 2 kwa mapenzi yake Mungu katika jina la Yesu. Nataka uenende mbele za Bwana, umwambie Bwana nisaidie kuwa ambassador mwaminifu, ambassador wako Yesu, katika jina la Yesu. O Bwana nisaidie, Yesu niwezeshe kuwa mwaminifu. Inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie nataka kuwa balozi mwaminifu wa kuwakilisha ufalme wako hapa duniani. Yesu mwana wa Mungu, niwezeshe kukuwakilisha katika jina la Yesu, maana u mwaminifu na wapendeza. Thank you Jesus. Thank you Adonai. Thank you Jehovah Nissi. In the mighty name of Jesus, you are marvelous, O God. You are mighty. You are wonderful God. In the mighty name of Jesus. Baba, mapenzi yako na yatimizwe, maana mimi ni udongo nawe mufinyanzi.
Nawe mufinyanzi
Baba, mapenzi yako na yatimizwe, maana mimi ni udongo nawe mufinyanzi.
maana mimi ni udongo, nawe mufinyanzi.
Amen.
Father, let your will be done. Let your will be done, because I'm just a piece of sand, and you are the potter.
Let your will be done, because I'm just a piece of clay, and you are the potter.
Bwana, mapenzi yako na yatimizwe, maana mimi ni udongo, nawe mufinyanzi.
Na yatimizwe, maana mimi ni udongo, nawe mufinyanzi.
Bwana, mapenzi yako na yatimizwe, maana mimi ni udongo, nawe mufinyanzi.
Na yatimizwe, maana mimi ni udongo, nawe mufinyanzi.
Katika jina la Yesu. Umekuwa mwaminifu tangia tulipoingia hapa. Hata hii wiki yote Bwana ambayo imepita, tumeuona uaminifu wako. Nasema ni asante Bwana. Asante kwa ibada zote zitakazofanyika hii wiki ambayo tunaingia Bwana, katika jina la Yesu. Bwana tuongoze, elekeza ibada zote katika jina la Yesu, maana u mwaminifu, mfalme wa milele, na u mwadilifu. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu. Wabariki wanao na uwalinde, adui hana nafasi katika maisha yao, katika jina la Yesu. Na wafunika kwa damu ya Yesu, na nena ulinzi katika jamii zote ambazo zimewakilishwa mahali hapa siku ya leo, katika jina la Yesu. Hata wale ambao ni wa nyumba hii Baba na hawakuweza kufika, na nena ulinzi wako katika jina la Yesu, wakawe na amani, na nena amani, wakafanye biashara zao kwa amani na kufanikiwa katika jina la Yesu. Bwana, zidi kulifanikisha kanisa lako katika jina la Yesu. Zidi kuliinua Bwana katika jina la Yesu. Kila mahitaji Bwana, kila fedha zinazohitajika mahali hapa Bwana, peana, maana u mwaminifu katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Amen.